Sio yani eti chama kijapigwa marufuku alafu na kitu ukishasema sio cha kigaidi unazungumza nacho. Na sasa lugha sio tena ya ugaidi. Unasema wapinzani, washindani wetu kisiasa, ndio ninachosisitiza mimi kwa huyo aliyeuliza swali. Nimelijibu kwa kirefu kwa sababu mchezo huu wa kutuhumu chama kinachoshindana na chenzake, chama kilicho madarakani kinatuhumu chama chenzake ambacho kinatafuta kukiondoa madarakani kwa njia za amani, kwa njia za kupiga kura, kinakituhumu kwamba ni chama cha kigaidi. Hiyo ni mchezo wa kufanya mzaa juu ya matumizi ya neno, sio bana? Sababu ukishasema fulani ni gaidi, inamaanisha anatokana na kikundi cha kigaidi, sio bana? Inamaanisha hicho hakitakiwi kuwepo pale pale, sio bana? Okay?
Mhm.
Yaani hapo sasa hakuna mazungumzo na gaidi. Kwa sababu gaidi ni mtu ambaye anaua bila kujali, si ndio bana? Nimesema taswira yenyewe, si ndio bana? Okay? Anaua bila kujali atakayekufa ni nani, bila kuangalia kama ni watoto, kama ni wapita njia. Yaani gaidi ni mtu ambaye unamfikiria kama ni mtu mkatili, si ndio bana? Okay? Sasa wewe mtu wa aina hiyo na anayetoka kwenye kikundi cha namna ile, unawezaje tena amesajiliwa, mara anaitwa mheshimiwa mbunge, mara mnakaa pamoja mnakunywa chai wakati wa break, alafu baadaye unamuita gaidi? Haileti maana hiyo. Na kama unaitumia kama makaburu walivyokuwa wanaitumia, basi iendeleze hivyo hivyo kwa mtiririko ule ule wa mantiki, kifute mara moja, si ndio bana?
Haya.
Okay? Kama una mpango wa kukifuta, usitumie maneno hayo, kwa sababu hayo ni maneno ambayo yanatakiwa kutumiwa kwa uangalifu. Wewe sema wale wanafanya mambo ya uhalifu, wanafanya mambo ya fujo, hayo sawa tu, hayo ni maneno ya kawaida, lakini sio neno ugaidi. Kwa sababu ukishahalalisha kutumia maneno ugaidi, uko kwenye njia moja kuhalalisha unyama dhidi ya wale unaowaita magaidi, si ndio bana?
Magaidi.
Okay, yeah.
Haya. Na haya, nakushukuru sana Mwalimu Lwaitama. Bila shaka mtazamaji na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga na sisi hapa studio, kipindi hewani ni Hoja Mwalimu Lwaitama na niko na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa hapa nchini Azaveli Feza Lwaitama. Tunajaribu kuangalia hoja zilizopita. Kuna mtazamaji, msikilizaji ameuliza swali kuhusiana na tafsiri ya neno ugaidi na mwalimu amefafanua vizuri kabisa. Basi usisite kutumia maoni, ushauri ama maswali. Namba yetu ya simu ni hiyo inayopita chini ya runinga yako kwa wewe ambaye unatutazama, lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia masafa ya 94.5 kwa wale wakazi wa Dar es Salaam na Pwani, 97.0 kwa wale ndugu zangu wa Maswa, bila kusahau 104.9 kwa wale wakazi wa Shinyanga na kanda ya Ziwa. Hii ni TV Sibuka na tuko na Mwalimu Lwaitama. Mwalimu, umezungumza mambo mengi sana, lakini nilichokiona mimi hapa toka haya mambo yaanze kutokea, naona leo umefafanua, kwa sababu watu walikuwa labda pengine hawafahamu vizuri tafsiri ya neno ugaidi, na limekuwa likitumika hata kwa kuta vijana wanasema sisi Chadema sio magaidi bwana, CCM ndo magaidi. Kwa kila mtu amekuwa anaitumia neno hili pasipo kujua tafsiri ama maana sahihi, kitendo ambacho kiukweli kabisa kingeweza kusababisha kitu kingine tofauti na hali ilivyo hivi sasa.
Umenikumbusha kitu kimoja ndugu mtangazaji.
Mhm.
Na maelezo yangu hapa vile vile yanaelekezwa kwa chama kinachoshindana na CCM. Vile vile na wenyewe, kwa ushauri wangu, na wenyewe wasite kuwa wanatumia maneno ugaidi kwa maana hiyo.
Mm. Mhm.
Sio bana, okay? Waseme tu chama cha CCM kina chama cha kigandamizaji. Sio bana. Sikuwahi kusikia hata siku moja chama cha ANC katika sera zake, katika mwelekeo wake wa kuzungumza, kutamka juu ya serikali ya Afrika Kusini kwamba wale ni magaidi inatosha.
Mm.
Hapana, walikuwa wanawaita makaburu ni ukoloni wa wakazi, settler colonialism, sio bana? Yani ukoloni wa walowezi, yeah, settler colonialism.
Mm.
Walikuwa ndivyo walivyo, yani walikuwa wanatumia maneno yanayoleta maana, sio bana? Ni ukoloni wa walowezi, sio bana?
Mm.
Walowezi maana ukishawaita wagaidi maana unataka kuwafyeka wasiwepo.
Mm.
Lakini kama ni ukoloni wa walowezi, ni kwamba lengo la ANC hata siku moja haikuwa ni kuwafutilia mbali walowezi, hapana. Ni kuwanyang'anya mamlaka waliokuwa wamejitwisha wao wenyewe ya peke yao, kwamba tushirikiane.
Mm. Kwa nyanga
Yani unanielewa? Lakini unaona, yani ukishawatamka kwamba kama ANC ilivyofanya ikasema inawezekana ndani ya ANC kulikuwa wako vichwa maji walikuwa wanafikiria, au kwenye vyama vingine kama PAC, Pan African Congress ile ya Afrika Kusini, walikuwa na Africa for Africans, Sio bana, walikuwa wanataka nchi ya Afrika Kusini leo hii Afrika huru iitwe Azania.
na kuelewa.
Mimi ni kusudi wafute neno Afrika Kusini. Mimi nawashukuru na wapongeza ANC, unaona bana, okay, na washirika wao chama cha Komunisti cha Afrika Kusini, chama cha wafanyikazi wa Afrika Kusini, waliosema hapana, sisi lengo la kupigana dhidi ya ukoloni wa ulowezi, settler colonialism, ni kuondoa ubaguzi, sio bana, kusudi na walowezi wabaki kama Waafrika, walowezi na wamebaki kama Waafrika. Hivyo hivyo na kaskazini na Northern Ireland, kaskazini ya Ireland, sio bana, wamepigana wale wa Sinn Féin, sio bana, akina Gerry Adams, sio bana, na ambao ndio walikuwa wanawakilisha Irish Republican Army, hiyo kikundi cha wapiganaji wa Ireland, sio bana, okay, wakina Bobby Sands wale waliopata waliokaa kwenye kujinyima chakula kwa muda mrefu, walipigana kusudi wale walowezi wa Kiingereza wanaotaka Ireland iendelee kuwa na uhusiano fulani na Uingereza, na wao wenye uzalendo wa Kiirish wanaotaka Ireland iwe na uhusiano wa karibu na Ireland ya jumla ya kusini, wanashirikiana kwenye serikali ya mseto.
Cha Ireland.
Mnanielewa bana, okay? Kwa hiyo hawa kwa mfano Sinn Féin ni chama ambacho kinapigania kinagombea kwenye uchaguzi Ireland ya kusini kwenye Jamhuri ya Ireland. Yaani ni chama cha Ireland nzima, si ndio bana, okay? Waingereza kwa hiyo wamekubaliana na dhana ya huyu ambaye unataka una njia mbili, ukiwa na walowezi au ufikirie kuwafuta ambayo utawaita magaidi na wao watakuita gaidi, au ufikirie kushirikiana nyie wote ambao mtaita wapinzani au watu mnaoshindana au watu wenye mawazo tofauti, na mnatatua matatizo yenu kisiasa, sio kwa kutafuta kufuta mwenzake, si ndio bana? Na ndio maana nasema hata ndugu zangu wa Chadema, najua kuna makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi wanawasukuma na nyie kutumia kimzaamzaa neno ugaidi, si ndio bana? Okay? Yaani na nyie mnatereza, mnaingia kwenye mchezo wa kutumia neno ugaidi, yani kama ni mchezo yani wa kuigiza au kama ni jiwe la kumtupia mshindani wake, lakini hapana, kwa sababu na wewe unatupa, hapana.
Neno ugaidi. Wametupiwa jiwe na wao wanarudisha.
Yani mimi ninachosema hiyo ya kifalsafa sio jambo zuri. Jifunze kutoka kwa ANC, jifunze kwenye African National Congress ambao wao wakaburu walikuwa wanamuita Mandela gaidi, lakini yeye alikuwa anasema ni wa Afrika ya Kusini wenzangu waliopotea, wanaofuata sera ya ukoloni wa kilowezi, ambao sisi tutajibu hoja zao kwa kutengeneza Afrika ya Kusini isiyo na ubaguzi, ambaye haina lengo la kuwafuta wale tunaoshindana nao kimawazo, ambao wako pamoja, si ndio bana?
Gaidi. Koloni. Ambayo mpaka leo tunaiona sasa.
Ndio maana hata na chama cha walowezi kimeendelea kwa sura moja au nyingine. Ndio maana walipokwenda kupata mzee Mandela Madiba alipokwenda kuchukua tuzo ya amani, alikwenda na de Klerk aliyekuwa ni kiongozi wa makaburu waliomtesa yeye, si ndio bana? Hiyo ni hoja ya maana zaidi na ni hoja ya kuipendekeza kwa vijana nao wajua huko mtaani wa Chadema. Kwa hiyo msijifunze mabaya ya CCM kama Nyerere alivyokuwa anaambia, msijifunze mabaya ya wenzao mnaoshindana nao. You know? Jifunze mazuri tu, si ndio bana? Okay? Na mabaya ni kama ile kusema kwamba eti mshindani wako wa kisiasa unamuita gaidi, kwa sababu gaidi ni mtu ambaye unasema ana utu, nikimpata na mchinja. Sasa hiyo haiwezi kuwa ni sera ya vyama. Na pili ni kwamba ukiwaita kama chama cha Chadema kitaita chama cha CCM ni magaidi, kama ambavyo sehemu ya viongozi wa CCM wanatumia neno hilo kwa kuwazungumzia Chadema, inamaanisha na Chadema ikiingia madarakani na yenyewe itatafuta njia zile zile hizo hizo wanazokituhumu Chama cha Mapinduzi kufanya, za kutupa bomu au kombora kwenye mkusanyiko wa watu wa Chadema. Unasema hata wakifa si wa Chadema, ambayo ni uongo, kwa sababu watu wanaokwenda kwenye mkutano wa Chadema sio lazima wote wawe ni watu wa Chadema, si ndio bana? Okay. Ni kama sawa, ni kama gaidi anapotupa bomu anakwenda kwenye msikiti, yeye labda ni Shia au yeye ni Sunni, anakwenda kwenye msikiti wa Mashia Anatupa tu anapotoka. Si ni ujinga ule? Yani kuna watu wengine mle wale kwanza si Waislamu wenzako bwana, si ndio bwana? Okay, au unakwenda kwenye barabara wanapopita Wayahudi wengi unatupa bomu pale. Hapana, yani huyo anaweza kawa anapita Mwarabu vile vile, sio bwana? Yani, na hata hivyo ni kwamba sio tatizo, sio Uyahudi. Wewe kama ni mpigania huru wa Palestina usiue Myahudi yoyote.